لا حول ولا قوة إلا بالله هو الرب الأعلى.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah alqaimi bihuquqillahi ma dhaqat illa wa farajaha Allah. Amma ba'du. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa kipindi chako pendwa Ahamiyatu Dua, kipindi hewani ni umuhimu wa dua, kipindi ambacho kinakueleza asrari alquran wa asmaillahi alhusna, siri mbalimbali za Qurani na majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na katika siku ya leo tutazungumza mada yenye kichwa cha habari thalathat ashya taj'aluka rafiqun nabii sallallahu alayhi wasallam fil janna, mambo matatu ambayo yatakufanya na kukujalia wewe kuwa miongoni mwa marafiki wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika pepo. Allahumma amin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie sisi kuwa miongoni mwa watu hao. Ima katika fadhila zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambazo atawakirimu waja wake, hakuna kilichokuwa bora kama kuwa karibu katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, ima moja kati ya haya mambo matatu au yote matatu ujitahidi katika maisha yako kuweza kuyatekeleza bitawfiqillahi tabaraka wa taala. Al-awwal, jambo la kwanza ambalo ni muhimu litakalokuweka karibu na utakuwa rafiki wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika pepo, kathratu salatu ala nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ni kufanya wingi wa kumswalia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ima katika mambo ambayo hatutakiwi kuyapuuza ni katika kumswalia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwani kufanya hivyo kutatusababishia sisi kuweza kuwa karibu na kuwa marafiki wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika viwanja vya pepo. Allahumma amin. Mwenyezi Mungu atujalie sisi kuwa miongoni mwa watu hao. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipata kusema, inna athbatakum ala sirat wa aqraba minni makana yawma alqiyama aktharukum salatu alayya. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema yule atakayekuwa madhubuti ameimarika katika kuipita njia ambayo itakayokuwa nyembamba, njia ambayo kila mwanadamu ataipitia, lakini si kila atakayepita atafanikiwa. Aqraba minni makana yauma alqiyama, akawa ana ukaribu na mimi kwa mahala pazuri atakapokaa siku ya Kiyama. Aktharukum salatu alayya, ni yule atakayefanya wingi wa kuniswalia mimi. Allah, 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 Allah. Habari kubwa, mwingi atakayefanya kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam atakuwa katika hadhi hiyo, atakuwa karibu kwa kukaa mahala pazuri na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allahumma salli wa sallim ala sayidina Muhammad salatan abdun hairi almuhtaj alladhi dhaja min dhiqihi wa haraja waltaja ila babil karim fafutihat lahu abwabul faraj. Ndugu yangu katika imani, kathratu salatu ala nabii sallallahu alaihi wasallam, jambo la kwanza ni kufanya wingi wa kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Athani, jambo la pili ambalo akifanya mja atakuwa karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika viwanja peponi, kathratu sujud, ni kufanya wingi wa kumsujudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hapa ulama wanatueleza kathratu sujud, as-salatu nawafil, ni zile swala za sunna, swala ambazo una khiari kuzifanya ili upate kuwa karibu na Mola wako na kupata thawabu. Lakini kama utashindwa kuzifanya hutoandikiwa madhambi. Na hapa ndio utaona kuna tofauti swala za sunna na swala za faradhi. Salatul faraidh unatakiwa mja uitekeleze, uswali vipindi vitano, na hapo utakapokuwa umeswali utapata thawabu, na ukiacha kuswali utaandikiwa dhambi. Lakini salatu nawafil Swala za sunna ukiswali unapata thawabu na ukishindwa kufanya haupati madhambi. Subhanallah, kathratu sujud. Na hapa haikuainisha aina gani ya swala, bali kadiri utakavyoweza kufanya wingi wa kuswali swala za sunna. Swala za sunna kuna tahajjud, kuna witri, kuna salatu duha, kuna salatu alhaja, kuna salatu tasbih. Zipo swala za sunna ambazo huswaliwa katika nyakati za mchana na zipo zile ambazo zinaswaliwa katika nyakati za usiku, qiyamul layl, kwa kusimama nyakati za usiku, watu wamelala, wewe unasimama unaswali kwa ajili ya Allah. Kati ya wanafunzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam mmoja ni huyu Rabia ibn Ka'bi ibn Malik al-Aslami radhiallahu ta'ala anhu, khadim Rasulillah, naye anaingia katika idadi ya wale watumishi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam waliokuwa karibu wakimsaidia kuchukua birika la maji la kuchukulia udhu kumwekea Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama alivyokuwa Anas bin Malik radhiallahu ta'ala anhu. Rabia, angalia maisha yake aliyoishi. Ilikuwa baadhi ya masiku anatoka nyumbani kwake, hasa unapoingia usiku, anakwenda kulala sehemu ya mbele ya baraza ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na hikma yake asikosekane pindi Mtume anapotoka, kuwa miongoni mwa watu wa karibu na watu wa mwanzo kukutana na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, lakini kupata kujumuika naye kwa ajili ya kwenda kutekeleza ibada za swala. Huyu Rabia ibn Ka'bi ibn Malik al-Aslami radhiallahu ta'ala anhu aliishi katika maisha mazuri na alitekeleza sana ibada haswa zile za sunna akiwa sambamba na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hata siku moja Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwa mengi miongoni mwa mazuri anayoyafanya, akamwambia, ya Rabia, tamanna alayya, Rabia, tamani kwangu chochote unachotamani. Sikiliza, Rabia alitamani nini? Rabia anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, atamanni an akuna rafiqaka fil janna ya Rasulallah. Subhanallah, anasema natamani katika nafsi yangu niwe mimi Rabia miongoni mwa marafiki zako katika viwanja vya peponi ya Rasulullah. Allahu akbar. Rabia anatamka maneno haya, hakumbuki kutaka nyumba, hakumbuki kutaka mnyama mzuri wa safari, hakumbuki chochote cha mambo ya kidunia. Anatamani awe rafiki wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika pepo. Nini kilichofuata baada ya hapo? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Rabia, a'inni ala nafsik, basi nisaidie mimi kwa ajili yako, bikathrati sujud, kwa kufanya wingi wa kumsujudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Athalith, jambo la tatu, kafalat liyatim, ni kumsimamia na kumlea yatima. Ama katika kusimamia na kumlea yatima kuna kuangalia malazi yake, analala wapi, anakula nini, anavaa vipi, anasoma vipi, dharura zake zile za kimatibabu akiumwa na kadhalika. Yani zile stahiki za mtoto anazofanyiwa na wazazi, kadhalika yatima anatakiwa atekelezewe mambo hayo. Sasa ndugu yangu katika imani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an ametupa nasaha kwa habari ya yatima. Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, Allah anasema fa amma al-yatima fala taqhar wa amma as-sa'ila fala tanhar wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Ama yatima usimkaripie, muombaji usimkaripie, na neema alizokukirimu Mola wako zizungumze. Yani kama Mwenyezi Mungu amekukirimu mali, ushiriki katika mambo ya kheri, ujenzi wa masajid, ujenzi wa madaris na uchimbaji wa visima na kadhalika. Kumlea yatima kuna thamani kubwa na kukufanya uwe karibu katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Maneno ya Mtume yasema, ana wakafilu liyatimi hakadha fil janna au kahataini fil janna, mimi Muhammad na yule msimamizi wa yatima ni kama hivi katika pepo. Alitoa ishara, wa ashara bilisbabati wal wusta, alitoa ishara Mtume kidole chake, wa ashara bilisbabati wal wusta, na alitoa ishara kidole chake cha shahada na kidole chake cha katikati, kwamba Mtume atakuwa karibu na msimamizi na mlezi wa yatima katika pepo. Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwa watu hao. Kwa hiyo mambo matatu tuliyozungumza, tumesema jambo la kwanza, kathratu salatu ala nabii sallallahu alaihi wasallam, kufanya wingi wa kumswalia Mtume Muhammad. Jambo la pili, kathratu sujud, kufanya wingi wa kuswali swala za sunna. Jambo la tatu na la mwisho, kafalati liyatimi, ni kumsimamia na kumlea mtoto yatima. Na ndiyo maana niliwahi kufanya utunzi wa beti chache kwa ajili ya kushajiisha katika kumwangalia na kumsimamia yatima, na leo nitazisoma beti hizi kwa lengo la kukutumia wewe ujumbe unayenifuatilia, lakini nawe pia uupeleke kwa mwingine, kwani masiku kama haya wazazi huwa wanashughulika kwa watoto kwa haki za kuwaangalia katika masomo yao, watafutiwe viatu, watafutiwe uniform, watafutiwe madaftari, watafutiwe mabegi, watafutiwe ada ya kulipiwa kule katika mashule. Wakati tunawajibika kwa watoto wetu wa kuzaa, tuwajibike kadhalika kwa watoto wetu wa kulea ambao ni mayatima. Tumsaidie mtoto yatima aliyefiliwa baba na mama. Tumsaidie mtoto yatima aliyefiliwa baba na mama, anayeteseka kukosa kusoma, anahangaika na kulalama, anayeteseka kukosa kusoma, anahangaika na kulalama. Kula kukicha huzidi kukwama, ametelekezwa kwa nyingi hujuma. Kula kukicha huzidi kukwama, ametelekezwa kwa nyingi hujuma. Yeye ni shufaa, yeye ni shufaa, yeye ni shufaa siku ya Kiyama. Yeye ni shufaa, yeye ni shufaa, yeye ni shufaa siku ya Kiyama. Tumsaidie mtoto yatima aliyefiliwa baba na mama. Tumsaidie mtoto yatima aliyefiliwa baba na mama, anayeteseka kukosa kusoma, anahangaika na kulalama, anayeteseka kukosa kusoma, anahangaika na kulalama. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ayafanye haya niliyoyazungumza kuwa katika mizani ya matendo yetu yaliyokuwa mema, na ajalie inshallah kuweza kuyafanyia kazi kabla ya kufa kwetu, ili tuzipate daraja za kuwa karibu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika viwanja vya pepo. Ndugu yangu katika imani, ni kuombe usubscribe channel yetu kwa ajili ya kuyapata mengi ikiwa bado hujafanya hivyo, ili uwe wa mwanzo katika watakaopata darasa zetu. Lakini vile vile uingie katika ukurasa wetu wa Facebook kwa ajili ya kushare, kulike na kucomment, na uingie katika ukurasa wetu wa TikTok kwa ajili ya kushare, kulike na kucomment, na uingie katika ukurasa wetu wa Instagram kwa ajili ya kushare, kulike na kucomment. Na kufanya hivyo ni kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, man dalla ala khairin kafa'ilihi, mwenye kusaidia jambo la khairi ni kama aliyefanya. Aqulu qawli hadha astaghfirullaha li wa lakum wa lisailil mu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimat. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa Wabarakatuh.
لا حول ولا قوة إلا بالله ويا نعم المولى.